Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, naomba tena mniazime masikio nizungumzie dalilu sihar, dalili za uchawi katika mwili wa binadamu. Watu wanaroga na watu wanatumikia amali hii ya kichawi. Sasa naomba nielezee baadhi ya dalili. Katika dalili nyingi ukiwa nazo hizi, basi pia inawezekana umesubiwa na uchawi. Unaweza ukapatwa na uchawi kwa kurogwa, lakini pia unaweza ukapatwa na uchawi kwa kuukanyaga ule uchawi ulitegeshwa na alikusudiwa mtu mwingine, si wewe, lakini kwa bahati mbaya ule uchawi ukakusibu na ukakuumiza, ndugu yangu mpenzi. Dalili ya uchawi namba moja, kujihisi kuchanganikiwa. Mara nyingine mtu kujihisi anawehuka na mara akachanganikiwa kweli, pia uchawi. Uchawi ni kama sumu, kama unavyoona sumu ya panya. Basi uchawi ukiwekwa katika mwili una shida. Alama ya kuchanganikiwa ni kusikia kama kichwa kinavuma, ni kusikia watu wanaongea kichwani mwako. Hii ni habari mbaya sana, au kuuma sana. Hata Mtume lilimpata hili. Mtume alirogwa uchawi wa kichwa, kichwa kilimuuma sana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo pia hii ni alama ya sihri. Pili, kuumwa tumbo la kuendesha na kutapika. Yaani kuna baadhi ya mtu kapelekwa hospitali zote, kila saa anatapika tu, anatapika mpaka anaongezewa maji. Yani anatapika wiki nzima hajapumzika, si usiku si mchana, hajalala, kawa mweusi. Anatapika tu, anatapika tu, anatapika tu. Yaani mtu hapumziki. Watu wanatizama sababu wewe ya kutapika, kinachokutapisha wewe ni nini? Dawa zote za kuzuia kutapika kawekewa, lakini anatapika tu, anatapika tu, anatapika mpaka tumbo, kanda za tumbo zinamuuma, au anaendesha sana, anaendesha kweli kweli. Hii pia mara nyingine ni dalili ya uchawi, tumbo kunyonga. Hili wanaita uchawi wa zongo. Ukisikia zongo ni mtu amekurogezea, hasa ule wakati ulipokuwa unakula akakuwekea akakunuzia kitu kibaya, tumbo likali linauma, linakata tumbo. Hii pia mara nyingine inakuwa ni dalili ya uchawi. Pamoja matumbo ya kawaida yapo, lakini pia na matumbo ya uchawi yanakuwa sampuli hii. Namba tatu, kuwashwa mwili hasa wakati wa jioni. Yaani kuna watu, kuna uchawi kule Tanga wanauita ushinga. Sawa? Kuna baadhi ya miti, kuna mti pia unaitwa mshinga kule, watu wabaya wanaotumia. Huu uchawi unatengenezwa na hivyo vitu vimitimiti, lakini haifai kuvielezea watu wakapata ilmu hiyo, kwa sababu haifai kabisa, ni elimu mbaya kabisa, ni elimu mbaya kabisa. Mshinga ukichomwa ndani ya nyumba yenyewe kweli, ndio maana wachawi wanautumia. Yaani ukichomwa mnatoka machozi hatari ndani ya nyumba. Kule Tanga wakati tukienda kuchuma kuni, basi watu wakipika wakiona tu machozi, macho wanapata ukakasi. Nani kaleta mshinga humu ndani, atatua humu, na unaweza ukapasua macho. Basi pia kuna uchawi umeunasibisha na mti ule unaitwa ushinga. Ni mti unapatikana porini kweli kweli. Hata nikiuona leo naweza nikausahau, ni siku nyingi. Sasa ushinga bwana ni uchawi ambao mtu maskini akikanyaga Anawashwa sana. Na kesi hizo kwa kweli nimezipata. Mashallah, ukiacha tu hizi njia za vitabuni kule Tanga, kwa sababu tulionaona mambo hayo hata ya asili ambayo hayana shubha, basi pia huwa nimetumika kuwasaidia sana watu. Yani mtu anaweza akawa anawashwa, anajiparua, na si mbali, si mbali. Kuna shamba kule kwetu Tanga, ilikuwa niko na mama yangu mzazi, nakumbuka tulivyokuwa wadogo. Basi alikuwa hajagundua maskini mama yule. Alikuwa akiingia pale shambani, kumbe ndo alimwagiwa hiyo sihiri ya shinga. Basi siku hiyo hatulali, tunamkuna kweli kweli, anakunwa huku mpaka anakonda. Baadaye mwenyewe aka experience, nikiingia kwa shamba langu kumbe kuna mtu alikuwa analitaka na alilifanyia dhulma, lakini Mwenyezi Mungu alinusuru dhulma hiyo. Basi kumbe alimwagia pale shinga maskini. Na mama yangu kipindi hicho maskini hajui dua za kujikinga, akiingia basi anawashwa. Kipindi kile mimi nilikuwa ni Mkristo. Basi tulienda kanisani, kuna Jumapili ya matawi. Sasa ile matawi tunaitakidi Bwana Yesu alipokelewa na matawi na mitende, nishasahau siku nyingi. Basi tunaiita Jumapili ya matawi. Basi ndo nikaja na yale matawi tunapewa kutoka huko kanisani kwamba tukiyaweka ndani ya nyumba yana baraka, sisi wenyewe ndo tunajiongeza ukiyachoma shambani. Basi maskini mamangu nikamwambia nimepata tawi. Watoto wadogo walikuwa hawapewi, lakini nilililia mbele ya father mpaka nikapewa. Father naomba, please naomba, give me father. Akanipa tawi. Yani mashallah, mazingira yale tulikuwa tukilelewa kiimani kweli kweli. Yani ukipewa unaona umepewa dunia nzima. Yakini ya hali ya juu. Wana malezi ya kiimani sana Wakristo, na si Waislamu tupate ghera, watoto tuwaandae mapema. Kipindi nilivyokuwa Mkristo, kila nikienda kanisani lazima niende na sadaka ya Bwana. Lakini hata nilipokuja katika Uislamu, mamangu alikuwa kila nikienda msikitini, mambo mawili alikuwa akinisomesha sana. Anambia katoe sadaka. Alafu pia kila nikirudi ananiuliza Ijumaa leo imesema nini? Sasa Ijumaa za kule ilikuwa ni Kiarabu kitupu sielewi. Naambia wamesoma Kiislamu, wamesoma Kiislamu. Lakini bado alikuwa akinijenga hata nilivyokuwa, basi nimeona kumbe ni kutoa. Sasa nikaleta lile tawi, nikamwambia mama nimerudi na tawi, father kanipa. Kwa hiyo tunalichoma hapa, ukiingia uwashwi tena. Nikaingia pale tukalichoma. Sasa sikumbuki ilikuwaje baada ya hapo, lakini ni kuonesha tu kwamba uchawi upo, na sijui baadaye palifanyika nini, mwenyewe mama anajua, labda nje kumuuliza, akawa akiingia mpaka leo hawashwi tena. Lakini hili nilishuhudia, na hata huu kubwani mwangu wanakuja watu hapa, haumwi na chochote Sheikh, anawashwa, yani anajikuna, yani usiku mzima halali, anajikuna kweli kweli. Kwa hiyo pia vile vile kujikuna bila sababu, huna allergy yoyote ile, hii pia vile vile ni katika alama ya uchawi, umerogwa au umekanyaga vitu hivyo. Lakini namba 4, kutembewa vitu mwilini. Na hisi vitu vinazunguka, mara unatoa kofia unakunguta kuna nini, mara una vitu vinakutambaa unafanya hivi, una raha. Hiyo pia ni alama ya uchawi. Alama nyingine iliyokithiri sana, chale mwilini. Chale mwilini, na zile chale wanazifanya kana kwamba witiri. Na hii ni hatari. Yani kuna watu hata nikiongea hivi nahuzunika sana. Nahuzunika, na niseme neno la kiujana, nina usongo na wachawi kweli kweli. Maskini mtu wangu wa karibu alikuja akanishtakia, wamemchanja, wamemharibu, chanjwa huku, chanjwa huku, mpaka sehemu za siri. Hawa fedhuli kweli kweli hawa. Pia chale zile. Sasa hizi chale, fuatilieni darsa baada ya hizi zitakazokuja. Hizi chale usione hazina maana, wallahi kuna vitu wameweka. Uchawi ni ukafiri. Ndio maana hukumu ya mchawi akatwe kichwa. Mchawi anakuwa sababu ya kuua watu. Shirki ni mbaya sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu hizi hazisamee shirki. Kwa hiyo ukiona umechanjwa, umeingizwa vitu, na wallahi unachanjwa, wana uwezo kwa uchawi waliokuwa nao kuingiza hirizi ndani, na mara mtu akasomewa ikatoka.
Kwa sababu wachawi wamefunga mkataba na Mwenyezi Mungu, tupe kila tunachokitaka katika mambo yetu ya kidunia, wa fil akhirati min khalaq, akhera sisi hatuna kitu. Wamekubaliwa wachawi, wamefunga mkataba, waone hivi hivi wachawi. Wachawi wanaua watoto wadogo, wanafanya mambo makubwa, wanaleta farka. Kwa hiyo pia kuchanjwa chale, mtu akiamka ana machale au ni wachawi. Usione tu kwamba umechanjwa kwamba wamechanja hapa. Ukiona umechanjwa wamefanikiwa kuingiza kitu, na hicho kitu tutakiona katika darasa lijalo, ndugu yangu Muislamu. Sasa na wewe ili kukitoa kile kitu, usikitoe kwa njia za kichawi, toa kwa njia za sheria, toa kwa njia za kisheria. Chale mwilini ni sehemu ya chawi. Lakini sambamba na hivyo, kuunguruma tumbo sana pia ni alama ya uchawi. Kuna uchawi ukiwekewa, mtu anahisi tumbo likianza kunguruma, anahisi kuna vitu vinakimbizana, alafu inatoka sauti kubwa, basi anakimbia ili watu wasimsikie, anaona aibu. Pia hiyo nayo vile vile ni alama ya uchawi. Lakini pia kukosa maziwa, yani kina mama kifua kinakauka, mtoto analia. Yani mtu kazaa jana anaenda kununua maziwa, anaanza kumnyonyesha mtoto, halitoki hata tone. Pia wachawi wana tabia hizi pia vile vile kurogezea maziwa ya kina mama maskini. Utamkuta mtu anahangaika tu maskini hospitali. Hospitali washakugoa, wewe huna kitu na huna sababu ya kutokutoa maziwa. Mtu bado anahangaika, ngoja ngoja niende labda hospitali ile, na hafanikiwi. Lakini sambamba na hilo pia kina baba kufeli. Yani mtu mzima usiku wa mwanzo tu wa ndoa mwanaume anafeli. Na hata mmoja kati ya walimu wetu maskini alifanyiwa jambo hili, yani hana tatizo, usiku wa harusi kafeli. Ili mke basi kabisa hawezi tena, ili hawezi kumpata mkewe. Yani wana tabia hizo sana sana, hasa mkoa fulani na uhifadhi jina, kuna mikoa miwili wana tabia hiyo. Siku wanakuacha vizuri, siku ukioa hamna kitu shekh, hamna kitu kabisa. Kwa hiyo pia vile vile baadhi ya watu hawajui. Mtu aseme shekhe, sijui kwa nini bwana. Hujui kwa nini? Watu wanapenya kila sekta. Maana mchawi ni kurudisha maendeleo, ni kunyima watu raha, ni kuwatafutia watu matatizo. Watu wanaishi vizuri kwa sababu yeye ana power ya kupenya mpaka akaingia katika nyumba ya mtu na kufanya huo shetani wake. Lakini pia miongoni mwa alama ya kichawi kuna uchawi kule Tanga wanauita kisimo. Maana ya kisimo, yani maana yake ni lugha ya Kisambaa hiyo, ni uchawi wa nuksi. Yani mtu akikupiga uchawi huo unachukiwa bila sababu. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo, kuna watu walirogwa na walijitibu kwa njia ya kishirikina, japo walifanikiwa lakini walifanya makosa. Ila nakumbuka tu hii makta nisimulie. Siku hizo yuko binti mmoja, watu wamempromise tutakusomesha utaendelea vizuri. Basi wale watu tunasema matajiri wake, ni parokia fulani ikamfadhili akaanza kusomeshwa. Na kwa nini wametaka kumsomesha? Alikuwa ana akili kweli kweli. Basi wakawa wanamsimamia kila kitu mpaka wakamchukua. Sasa baada ya pale wachawi wakaona kwa nini mtoto wa fulani asomeshwe, wakapiga hicho kinachoitwa kisimo. Basi wale wafadhili wakamgomea bila sababu, hawamlipii. Wanaambia sasa hivi hatuwezi, nenda kamwambie mama yako, nenda kamwambie ndugu zako. Wanamwachia katikati ambako bado hajafika. Basi yule mtoto akawa analia. Basi wakahangaika kipindi hicho katika njia, sijui walihangaika njia zipi, lakini nafikiri ilikuwa njia hizo hizo za kibatili. Lakini basi si kwamba kwa njia ya kishirikina waweza ukapona, lakini ukiwa umepona utakuwa umepona mwili, kiroho utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunazo taratibu zetu. Hawakuwa anajua wama kunna muadhibina hata nab'atha rusula, watu hawaadhibiwi mpaka wafikiwe na ujumbe. Walihangaika njia hizo hizo, wenyewe wakasema wakaosha nyota zao. Basi mara wale watu wakaanza kumsaidia vizuri kuliko mwanzo. Ni kuonesha pia vile vile wanga hawa wanaweza akakutilisha chuki. Dalili ya mwisho ya kichawi, kunyolewa nywele. Dalili ya mwisho ya kichawi, kunyolewa nywele. Pia mtu kunyolewa nywele Ni dalili pia vile vile ya uchawi. Na hizi nywele unamkuta mtu anatolewa nywele zake nzuri kabisa, wanamnyoa, ananyolewa sehemu za siri, yani mtu mpaka anafunika. Wachawi hatari. Mimi nilishawe kumuogopa binti make kama si binadamu. Lakad khalaqna linsana fi ahsani takwimi. Kanyolewa nyusi hizi, sijui ndio kope hizi nyusi zinaitwa nyusi hizi, hadbin. Alinyolewa hizi nyusi. Basi akawa ameweka mpaka hapa nikabu yake, alivyonyanyua hivi, kwanza wamempiga kipara, alafu wakamnyoa, alafu walivyokuwa hawana huruma, mtoto wa kike Sheikh. Tena walivyokuwa wana dhambi, ni mtoto maskini mwenye asili ya Unguja Unguja, nywele zake laini, nywele zake ndefu, wamepiga kipara, alafu na huko akapelekwa hospitalini. Hospitalini wakamwambia huu utakuwa ni asili ya mba, kwa hiyo wadudu wale wamekula nywele kwa usiku mmoja, kwa usiku mmoja. Na kuna baadhi ya watu wengi nywele zinanyonyoka, akipitisha kichana tu zote zimetoka. Sasa wewe utabaki namna gani? Pia wachawi wana tabia kama hizo, kupunguzia watu uzuri wao, mapambo yao. Pia hii nayo ni katika tabia ya wachawi. Waache hiyo tabia mara moja, waache kutesa wenzi wao, watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubu. Na pengine wengine wachawi watakuja kuisikiliza makta hii. Mimi nawaambia tu kitu kimoja, ndugu yenu, na kunasihi na kunasihini, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Nasema hayo mambo yaacheni, mtubu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu fattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, muikumbuke siku na kuiogopa siku ambayo wote tutarejeshwa kwa Allah, dhalim na madhulumu. Kwa hiyo tubieni, acheni amali hii ya sihiri, amali hii ya ushirikina. Ni amali mbaya, haikunufaisheni chochote, bali mnazidi kuwa maskini na mnazidi kumtumikia shetani na mtaenda pahala pabaya. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hatujaumbwa sisi na hata hao majini wanaotusaidia uchawi, ila lengo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo kutokamana na jambo hili, hizi ni dalili za sihiri. Katika kituo chetu hiki masha Allah tumeandaa dawa inaitwa Ibtalu Sihiri. Hii dawa ni kwa ajili ya kutapisha uchawi. Mtu ambaye amepigwa chale zake akamezeshwa hirizi ndani, basi hizi pia vile vile zinaondosha. Pia hii ni dawa inaitwa Bakalhadi, imechanganywa dawa nyingi, inasaidia kuondosha uchawi. Lakini hivi ni vidonge pia ambavyo hivi vidonge mtu akinywa vinaondosha uchawi. Lakini hivi pia ni vidonge mtu akinywa ni pills hizi ambazo anafanya kuflash, anaendesha kwa kuondosha uchawi. Na haya ni mafuta ambayo yanaondosha uchawi wa sampuli yoyote kwa kupaka. Kwa hiyo dawa za kichawi ambazo tumeziandaa ni dawa 2, 4, 5. Hizi pisi 5 hizi, anayepiga simu aseme nataka zile dawa 5 za kichawi, halafu inshallah nitakuwa nimemuelewa sawa bin sawia. Sambamba na hivyo pia kuna aya mubtilatu sihri, nitazitaja tu, sitozisoma. Kuna aya za kubatilisha uchawi. Kwanza anza kusoma pale wa auhaina ilaihi ila Musa an aliqi asaka mpaka karaa yake. Nimesahau, ningeandaa ningezipiga picha mngeziona. Alafu ukitoka hapo soma tena waqala firaunu tuni bikulli sahirin alim falamma jaa saharatu, njoo mpaka hapa inna Allaha sayubtiluhu pale. Alafu njoo huku tena katika sura Taha, anzia pale qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum, mpaka ufike hapa innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Na inshallah ukimchukua hafidhi atakutajia hizo aya biidhnillahi alkarim. Hizo zinaondosha uchawi. Pamoja na hivyo soma hizi kulu kulu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, soma na ikhlasi qul huwallahu ahad. Hizi pia hizi ukisomewa kisasa, ukizinguliwa nazo pia zinaondosha uchawi. Zinaondosha uchawi hata uwe umefungwa kiasi gani, japo pia zina mbinu zake za kusoma. Fuatilia darasa la pili, nitakuonesha vipi nilimbatilisha mtu uchawi. Inshallah kwa hichi kidogo, atakayehitaji msaada wetu sisi tupo, msaada wa aina mbili. Kama ataka kufundishwa namna gani ajizingue na aizingue familia yake, inshallah ataelekezwa. Lakini kama anahitaji tumsaidie sisi baada ya dalili hizi kwa ufupi, basi pia namba zetu zinapita katika vioo vya kamera hizi. Lakini sambamba na hizo, sio vibaya nikikutajia insha Allahu khair.
Namba zetu 0652891126, 0786055960, 0764185048, 0784122858. Lakini pia sambamba na hivyo pia zinapita insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khair.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.